Dadangu, safari tena asubuhi yenyewe hii. Hivi wewe kwani wakati wa mimba yako mama yangu alikuwa anakula miguu ya kuku nini? Eh? Mbona nakuona hutulii kwa nyumba kabisa. Leo umesema siku yako ya kupumzika, hauendi shuleni mpaka Jumatatu. Eh? Haya, asubuhi yenyewe tayari umekunywa chai hata haijakaa vizuri, safari imeanza. Haya, niambie safari ya wapi na ulikuwa umesema leo ni siku yako ya kupumzika.
Kakangu Jane, mimi natoka kidogo, nilikuwa naenda kule kwa rafiki yangu Mwajuma. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa, tunaenda kupiga story na Mwajuma kule, sababu hapa nitakuwa hapa bwadi, wewe na una mambo yako unaweza toka anytime. Kwa hiyo mimi nimeona nikienda kule baadaye baadaye lunch, kabla lunch nije nikupikie tukule. Kwa hiyo usiwe na hofu kakangu, mimi siendi mahali kokote mbali kwa Mwajuma.
Ah, kwa hiyo unaenda kwa Mwajuma sio? Freshi, haipingwi hiyo. Kama unaenda kwa Mwajuma sawa, lakini niende kwa Mwajuma kweli. Mimi pia nitatoka baadaye na mishe zangu, lakini sitaki nikirudi hapa mchana nipate hakuna chakula hapa, sijarudi sijui nini. Tutakosana. Hapo ndo tutakosana sababu nakujua tayari sijui huko Mwajuma sijui huko nani, kumbe enda kundunya ndunya kuna na watu wasioeleweka. Kwa hiyo mimi nataka nikirudi hapa nipate umerudi umepika freshi, mambo mengine yaendelee.
Sawa kakangu J, haipingwi hiyo. Acha nichekeche mimi nisepe zangu kwa besti yangu Mwajuma. Tupatana baadaye basi. Bye.
Ah, sawa sepa eh. Wasalimie ukifika kuambia nilikuweko mimi. Sumbua tu sijui naenda wapi. Sasa venye huyu mshamba amesepa zake. Program ni ya wapi? Nimekumbuka, acha niende zangu kwa mzee KIKULACHO. Nikapate shukurani bwana, nimwambie ile mambo yametiki kweli, sasa nimekuwa invisible. Maana da kwa friend nilionayo sasa ni venye dadangu hajui tu, lakini angejua mimi niko na hizi power, sidhani kama angekuwa na amani, lakini venye anatii huo naenda kwa Mwajuma, tajua tu kama ni Mwajuma ama ni nani. Kwa hiyo acha nisepe zangu kwa mzee KIKULACHO. Nikampatie shukurani maana da amenisaidia sana kwa hili jambo. Amesimama na mimi kweli huyu mzee.
Jamani, Aviola amependwa na Pablo. Ah, ta hii mbungo inanikoroga kisaikolojia kweli yani. Nafanya akili yangu iko sawa kabisa, nimemisi sana hii mbunyeto yani. Hii mbunyeto nikiipata raundi hii, sita blanda kama juzi yani. Juzi nilifokea fokea sababu nilifumana na kakake. Lakini nimemisi sana ile mbunyeto yani. Itabidi nifanye juu chini leo hapa nisiondoke. Sababu najua hii ndio njia yake ya kwenda zake shuleni, maskani, kwa rafiki zake, hata dukani pia njia ni hii hii. Wacha nikome hapa hapa mimi nimsubirie huwa Aviola angalau kama nitamuona. Ah, ndani niongee naye yani nikaipiga ile mbunyeto yani. Nimemisi sana ile mbungo. Macho yangu ama ni jini hii? Huyu si Aviola huyu, anaenda wapi huyu mtoto? Ama pia yeye amemsikijiti? Da, mbona inakaa miujiza hii? Nilikuwa namfikiria na yeye pia alikuwa nakaa ananifikiria. Acha nimsubiri nimsikie sasa, hata amekuja kunishiti huyu mtoto. Nisimfuate tena. Sasa acha sijifanyike rehema, acha nimsikize. Lakini da, ni Aviola huyu. Mimi sijalewa kabisa, huyu ni Aviola huyu.
Mambo kipenzi changu Pablo. Ni pole kwa chenye kilitokea juzi, lakini pia mimi sikuwa nimedhamiria, ni venye kaka alitufuma hapa, lakini nimekuja tu tuongee. Mimi hata nimedanganya naenda kwa rafiki yangu Mwajuma, lakini nilikuwa nimedanganya ili tuwe wote Pablo tuongee. Naomba Pablo nisamehe sana kwenye kilitokea juzi.
Acha nikaze hapa nijifanye nilikuwa siumisi. Lakini kiukweli ndani ya moyo da, hii mbu yetu imejileta yenyewe. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje? Maana mimi mambo ya brother yako sitaki tena mimi mambo ya kukosana kosana mtu wa muhimu kama yule sababu ya mbunyeto mimi sipendi mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeamua kupotezea kabisa yani.
Sasa mimi kipenzi changu Pablo, mimi nilikuwa naomba tusahau yaliyopita, yani tugange yajayo, mimi nawe tuweke mambo yetu sawa, yani kwani yani Pablo mimi nimekumisi na siwezi vumilia. Ndio maana hata nimemdanganya kakangu nenda kwa Mwajuma, lakini mimi nilikuwa nakufuata wewe. Mimi nimekumisi Pablo, tuachane yaliyopita please.
Your brother is my best friend Aviola. Sasa mimi haya mambo ya mimi na wewe Nilikuwa naomba tuachane tu mimi, sababu mimi sitaki tena kuona uhadui na brother kwa sababu yako. Mbunyeto ziko mingi sana hapa mtaani, siwezi kuwa nivunje urafiki sababu yako mimi. Kwa hiyo mimi naomba tuachane Viola, kila mtu ashike lake. Mimi sitaki tena kabisa. Huo sijui umenimisi, umemisi nini, umemisi nini sasa? Eh? Nini umemisi toka kwangu wewe? Wewe kama vipi, kila mtu ashike njia yake bwana, tuachane.
Msikize Pablo naye chapati ya kuchoma kweli. Eti tuachane kirahisi rahisi tu hivi. Hayo bu na bu haiwezekani Pablo. Mimi nataka mimi nimemandifuta hilo. Kwa hiyo kuacha mimi sio kirahisi mimi nafikiria. Kama unataka tuachane, mimi nimwambie brother yangu kila kitu hapa. Tulikuwa tunafanya unanifanya mimi sisomi saiti, nimekuja kwako unajifanya unanikatakata. Bu na bu mimi sio huwezi kuniacha kihivi hivi. Huwezi niacha kizembe hivyo Pablo mimi. Kama vipi nikinukishe pia mimi. Kama unitaki nikinukishe kwa brother yangu vipi? Uko tayari ama?
Msikizeni huyu yani. Da, kwa hiyo tayari yani ulikuwa kabisa umeingia kwenye mtego eti unadhani mimi nilikuwa niko serious nataka kukuacha. Ah, Viola na vipi wewe basi ni sambusa ya maembe kweli. Wacha nikusongelee karibu kwanza nikupige munju, yani long time sana yani. Ah, nimekumisi mtoto wewe. Eti kirahisi eti nikuache. Nikuache? Kwa issue gani?
Ah, da da da. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Yaani hivi ina maana Pablo ndo anamzuzua sistangu, anaichapa mbunyeto ya sistangu ama ni vipi? Hmm? Mbona unaona wamesimama vizuri kama kimahaba mahaba hivi? Eh? Yule ndo anamzuzua sistangu kweli ya Viola? Acha kidogo nichunguze kwanza. Wewe sio rahisi hivyo, siwezi kuamini kirahisi kirahisi hivyo kwa Pablo anamshinda sistangu. Acha nichunguze kidogo ili nikifanya kituko nifanye sababu na sababu zenye zitakuwa zinaeleweka, lakini si kirahisi rahisi hivyo. Siwezi mshuku Pablo mimi. Pablo rafiki yangu sana muda mrefu, acha nichunguze. Lakini da, hii imeniuma sana.
Wewe Viola yani. Yaani kidogo tu nimekutekenya umeingia kwenye mfumo eti nikuache. Nikuache nakuwa naanzaje yani? Kwa issue gani yani nifanye mimi nikuache wewe mtoto mzuri kama wewe? Nilikuwa nakutekenya tu kidogo nikusikize utaongea nini, lakini kwa kweli yani Viola nimekumisi sana mtoto yani. Yaani ungejua venye yani siwezi ishi bila wewe. Ungesema eti kirahisi ni nikuache, mimi siwezi kukuacha kabisa. Mbunyeto yako venye ni tamu, da siwezi. Naanzaje kwanza?
Ah, maskini mimi. Yaani ina maana muda wote mimi nahangaika kumtafuta mbaya yangu, kumbe mbaya yangu ni Pablo. Ah, makweli kikulacho kinguoni mwako. Yaani muda wote huu yani mimi naamini kabisa Pablo hajui kile kinaendelea. Kumbe huyo huyo Pablo ndo anamshinda sistangu. Anakula mbongo ya sistangu. Anachapa kiboke bila shida. Ah, Pablo. Pablo nikufanye nini Pablo yani? Kuamini kote Pablo, kumbe utanifanya hivi. Ah, kweli ndugu ni mwenye mzela tumbo moja lakini si rafiki yako. Pablo ninakusaliti mimi Pablo leo. Ah, nikufanye nini Pablo mimi ndo nisikie amani na moyo wangu. Yaani sikutegemea kabisa Pablo yani. Ah. Da da. Ama kweli Pablo kajua kunilegeza. Yaani kapiga pale pale kwenye mshono Pablo yani. Ah, mpaka naishiwa power mie. Yaani Pablo mimi nakufanya hivi, kunizunguka eh? Mimi naamini kabisa Pablo ndo yuko kipaumbele kunisaidia mimi kufanya dadangu awe kwenye mstari wenye unaeleweka, yani azingatie masomo. Kumbe Pablo huyo huyo ndo anazunguka nyuma nyuma, anakula mbunyeto wa sistangu, anampa kichwa. Ah, ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Leo hii Pablo nimekufumania kabisa na macho yangu. Sidhani kama nitakuacha salama Pablo. Rafiki yangu kweli, lakini kwa hili lazima ucheze makofi. Pablo, Pablo lazima ucheze makofi. Acha nijifanye invisible nikufuate hapo hapo Pablo. Siwezi kuvumilia kuninyanyasa hivi mbele ya sister yangu, yani mimi nakuangalia kabisa na mchumu sister yangu unafanya vinyi. Ah, acha nikukujie Pablo.
Sasa Viola, kimbaki hapa ni kwenda magetoni, lakini sasa Miche naona hatuwezi enda wote magetoni sababu unaweza kwa barabara tupate na brother yako atuletee kuleta. Kwa hiyo wewe tangulia, funguo iko pale chini ya carpet, kama unaingia hapo kwa nyumba. Unachukua ufungue, ingia hapo ndani ujiandae, alafu then mimi nakuja tumalize shughuli kabla mchana ufike, uende zako nyumbani.
God have mercy upon us.
Sitaki iwe kama ile siku mimi.
Basi sawa kipenzi changu Pablo, lakini usichelewe, fanya fasta fasta uje, maana niko na upwipwi kweli yani. Nisikia niko na upwipwi sana leo na nimeimisi, nataka juju ichape yani mpaka nisikie raha yani. Nisikie nyengemu nyengemu kabisa. Kwa hiyo usichelewe kipenzi changu.
Basi shege kipenzi changu Aviola, haipingwi hiyo. Very soon na kamuko mjengoni tumalize shughuli. Siko na kwikwe. Nasikia nyengemu nyengemu. Basi nitaichapa hiyo paka ile utaenjoy yani. Kwa hiyo very soon na kama uko fanya fanya uko andae mazingira, mimi nakuja tumalize shule. Chapu.
No, no, no.
Hatimaye sasa mbunyetu imeenda nyumbani. Nijiandae huko, nikifika mimi ni kuchapa tu kiboga, ni kuenjoy tu yani. Da, ati ile brother yake limetulia kwa nyumbani. Nasema lina rafiki la muamini, basi ni mimi. Mimi ndo Mwajuma sasa. Sasa mkwambia naenda kwa Mwajuma yeye. Mimi ndo Mwajuma sasa. Chini kule mbunyetu kwa raha zangu mimi. Nani tena huyo makofi ya hewani hewani? Hapa kuna miujiza gani hapa? Mbona sielewi? Makofi sio kweli. Huyu mjinga nikienda kumchekea atanitoa meno huyu. Atafanya kibogoyo huyu ama nifanye kiziwi. Si maana hii mitwango yenye inanitwanga hii mpaka masikio yasikia nzee.
God have mercy upon us.
Huyu kienda kumchekea huyu, atafanya kiziwi mshenzi huyu. Acha eti mvumilivu la mbivu. Mimi acha nile kona. Maana si kwa makofi hii. Hii mitwango hii. Nataka kungojola shingo huyu mshenzi mkubwa. Acha nile zangu, acha nile kona mimi, acha ni sitenda kuchekea. Eti unakula kona.
I don't want peace.
Hata kwa la penalty wewe.
I want problems always.
Bado hujasema Pablo. Huu mkia tu, ng'ombe mzima bado utamula tu. Cheza mimi wewe, unanizunguka tu kila siku, kumbe ni wewe mshenzi mkubwa wewe. Huu ni mkia huu. Ng'ombe inakusubiri.